Manyasi aoge nayo, kama ataenda kwa matanga atafute manyasi aoge nayo, asiende kwake siku tatu. Kate tumute, usiku moja mtakuja kunikumbuka. Hii TikTok pesa imefanya watu wamesahau vitu za maana sana. In the name of pesa.
The problem is a sympathy, guys. Let's stop this kind of sympathy, guys. Sympathy. Unamwona sympathy surely. Must you mourn on camera? That's number one.
Pesa, sympathy. Pesa imefanya tusahau vitu za maana sana hapa TikTok. In the name of money. In the name of money. Watu wanyorete wadongo. Nyakwar Janeko is my mother's age mate. Orubeni o handle things carefully. En gi nyithindo, kuna watoto. Obro dwago nyithindo chola kae very soon. Odwa dhi koza kapela koduogo pod odwa nindo ot gi dichuo nade. Ama hizi vitu nyinyi hamuoni? Ni usiongelee wakufi. Nani hata kufa? Motherfuckers. Nani hata kufa? Amini mtu ukweli. Imuume lakini aseme huyu mtu aliniambia ukweli siku moja. Obro chako rundo nyithindo yot kae. Wewe ni Mjaluo wewe. Mbona umwambie hizi vitu? Why are you quiet? Why are you entertaining her? Huwezi muona bwana ya mtu na uko kwa ndoa. We right, we have talk manadi. Hata kama ni pesa, sometimes use your common sense. Wakati Otuoma alikufa, uliona Rachel akihug mtu yote? Aliitwa na wasusu, akaambiwa sasa tulia, sasa tunakuguide venye unaenda. Because wanajua the consequences za hizi tabu za Wajaluo. Zinaua watu wangapi hapa zinamaliza?
Imeua watu wengi by the way.
Imeua watu wangapi?
So the problem is ataua bwana, sio ati yeye.
Imeua watu wangapi? Hizo ndio tunajaribu kumwambia. Yaani koro pesa. Hey, unalia bwana ya mtu aje? Zaka Pele is for everybody. Zack was for everybody. Mbona watu wengine wajifanyi hivyo? So uko na bwana kwa nyumba, wewe unalilia bwana ya mtu. As if ukipewa mchango mwage utamwaga. Nyakwar Janeko, hiyo sympathy unatafuta utamwaga kila kitu kuna opinion.
Kichwa yako kama basi ya Githurai.
Ikiwa kitu zingine nyamaza.
Kichwa kama boflo. Kichwa kama boflo.
Binti ati nyoka yako imekufa.
Koma, utakoma Nyakwar.
Umejua mwiti kuwa mtu mkubwa. Vitu si kila kitu kuna opinion.
Wacha watu walie, kwani kuna ni bwana alikuwa bwana yako?
We are talking about important things in kepeko PNK.
Si bwana ya mtu, acha mtu amuone venye anataka.
What peko ni PNK?
Kwani mtu utafunza watu kumwona?
Magi fake friends make TikTok.
Ai, koma Nyakwar bwana. Ah.
Hakuna mtu anachapa Nyakwar Janeko.
Johnny Bravo. Wewe Johnny Bravo, koma Nyakwar.
Johnny Bravo ni mkundi ya mama yako ama?
Johnny
Kumkundu ya nyanya yako
Ha?
Bravo, Johnny Bravo
Ni mkundi ya mama
ndio Johnny Bravo,
ni nani?
yako?
takataka ini makende ya babako.
Wewe bado mama yako anaishi kwa center bro. Na hizo milioni zote. You are very useless.
Ya, na mamako ako wapi?
You are very useless.
Na mamako ako wapi wewe?
Mama yako anaishi kwa center na hizo pesa zote unatengeneza TikTok.
Si mamako ako ushago anakulwa na jiga.
Uwezi nunulia mama shamba umjengee.
Na mamako ako ushago tena anakulwa na jiga.
Ha? Uwezi nunulia mama yako shamba umjengee hizo pesa zote TikTok umejube.
Na wewe mamako ako wapi? Mamako ako ushago anavaa nini?
Una address nani hapa? Ha?
Mamangu anakaa Nairobi anafanya kazi. Mamako anafanya nini?
Mama yako bado analipa nyumba Nairobi 2,000.
Mamako anavua samaki Kisumu.
You are very useless.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nikis request on polite way atai kudrop. Nime request ya kwa Janeko si ame accept mpaka akaenda. So I just request to guys, ladies and gentlemen, I want to say something important here, and I will request everyone to tap the screen. Guys, I want to talk and I want to address Dana Rose in very respect way, as a friend, as a sister. So guys, tap the screen. Kuna hii msemo inasema the rice of the funeral is tasty until it reach in your compound. The rice of funeral is tasty until the funeral reach in your compound. Ndio utajua mchele ya matanga sio tasty. Utajua mchele ya matanga ni tamu. I repeat again. The rice of the burial is tasty When is not in your compound.
So
Ama inasema aje? Mtu aniandikie. The rice of funeral is tasty when it's not your, mtu aniandikie, kuna kizungu anasema hivyo. Kanisoma aniandikie. Eh? Funeral rice is tasty when it's not in your compound. Ama someone to write for me. Wenye walisoma. Wenye walisoma mniambie. Ama mtu apande aniambie. Kuna hii msemo inasema the rice of funeral is tasty when it's not in your compound. Hi. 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 Guys, tap tap. I want to talk about something very important here. Guys, tap your screen. Hi. Sema hi. Hi. I guys say I think they will accept that one for the last time. I want to address the nation.
Hi, how are you?
First of all, kwa watu wa Jawa, on the behalf of TikTokers, on the behalf of Luo influencers, on the behalf of Malisafi, nataka kusema for the loss of Tommy Ndiema, may your soul rest in peace, Tommy Ndiema. We lost one of our hero again today, the Ohangla artist. So on the behalf of TikTokers, on the behalf of Luo Influencers Association yenye ilianzwa na Zack Apela, me as interim chairman, I want to say poleni sana kwa family ya Tommy Ndiema kwa hii wakati mgumu. Ni Ndema ama Ndema? Tommy Ndema, muja mimi sifani wa ajawa sana. So sijui jina yao exactly. Tommy Ndema ama Ndema. So may your soul rest in peace, brother. Sisi wote huko ndio njia, time ndio tofauti. Tommy Ndiema ukifika salimia Zack Kapela. Umwambie Zack Kapela aliniacha na mzigo kubwa. Umwambie Zack Kapela aliniacha na mzigo
Tommy Ndiema.
Ete Pitet mali safi amedu.
kubwa. May your soul rest in peace.
Aliniacha na mzigo.
Lakini ukifika mbinguni mwambie Zack Kapela aliniacha na mzigo kubwa.
Ete Pitet mali safi amedu. Kama niko na earphone. Kama niko na.
Kuleta Luo influencer together is not easy. It's not easy, guys. It's not easy. It's not easy. So ndio maana nasema Tommy Ndiema ukionea Zack Kapela umwambie aliniacha na kazi kubwa, at least angekaa kaa aguide Luo influencers, because bringing Luo influencers together is not easy. We are just try our best. For because of Zack Kapela is the one who started, we'll go ahead with it. I will not give up. I will just try my best. Guys, hakuna kifo ya TikToker iliniuma kama ya Zack. Kusema ukweli, mtu unaongea na leo, jana mnapata ameenda swali, mtu akuwa mgonjwa. It's really painful, guys. Anyway, let's go ahead. I want to talk with Dana Rose. Dana Rose, no matter your problem with someone, no matter your problem with people, it now is not the right time. It's not the right time, Dana Rose.
Please. Wacheni tuzike Zack kwanza. Nimeona utaka kuingilia mpaka family sasa. So I have to talk about Dana Rose. No matter you have problem with anyone on this app, for now ni time tunaomboleza. Tafadhali Dana Rose, tupee peace, tuzike Zack Apela kwanza. Tafadhali my sister, mimi I will not insult you. Sitakutusi cause mimi hakuna makosa umenifanyia. I just want to polite request. Ijaluo wadwa Dana Rose. We waik Zack mondi. Asayi. Awuoyo kodi kaka jaluo wadwa.
What is Nguruwe?
Wich kuot ok ber. Sama en ni jaluo moro otho e TikTok ka to wayanyore gi weche moko manono. Weche moko mabe biro marumo. Dana Rose akwayi kaka jaluo wadwa. Tafadhali weuru waike Zack mondi asayi. And I want to go team to comment section. Team comment section. Amunaga mtu wa support. Wait a minute, excuse me. Team comment section. Najua nyinyi mnaendelea na upepo. Mnaenda na upepo cause most of you mko confused. Mmepata fitina, mnataka watu wapigane. Najua hiyo ndio kazi yenu. So msione comment section ukisupport sana, so you think wako nyuma yako. Hao watu unataka utusi your opponent ndio wacheke, wasikie mzuri. So I want to tell Nyakwar pia usiende comment section sasa uko side yako, so you think you are following. Hao watu wanataka watu wa entertain. Wanataka utusi ule mwingine ndio drama ikuwe TikTok mwetuende nalo. Ni watu nimejua kutoka kitambo. Those are the people I know kutoka kitambo. Mimi I know them. That is the other reason maybe they can't tell me shit. So comment section is not the right time. Utawagonganisha baadaye, nitawapea time ya kugonganisha. Wacheni tuzike Zack Apela kwanza. Utawapea time ya kugonganisha Dana Rose na Nyakwar. Najua hakutakalika. Kwa saa hii bado tuko na huzuni. Wacha tupe opportunity. Cause najua comment section, wacha nikwambie comment section kan, ndio maana mimi sitaki hiyo puzi ati team Madiaba, sisi ndio Madiaba. Kwa sababu saa hii Auka walikuja hapa juzi, let me tell you for example. Auka. When Auka was fighting na nani? Team sisi ndio Auka, sisi ndio Auka, sisi ndio Auka. Saa hii wako wapi? Wametoka huko. Saa hii sisi ndio Nyakwar, sisi ndio Nyakwar. Kesho utapata the same people. Kesho watakwambia sisi ndio Dana Rose. Mkichapatana kesho hapa. The same those people sasa hivi wanasema sisi ndio Nyakwar. The same those people watasema sisi ndio Dana Rose. Vita itakuwa hapa mbele cause najua vita iko. Vita mtakuwa nayo mbele. Please tuache kuzika ana nini? Tuache kuzika, tuzike Apela kwanza ndio tuanze hiyo drama. Dana Rose, please can't hold on tafadhali. Let us hold on because we need everyone. We need everyone guys. Kusafirisha mwili kutoka Amerika hadi Kenya is not easy. We need everyone.
We need Mwiti, we need Anabenta, we need Anna Rose, we need Auka Junior, we need Malisafi himself, we need Emachir, we need Nyakwar, we need everyone. But kama we don't want to make peace, how will we come together and support befitting ya Zack Apela? Let us come together for this duration and help how we can support. Because kama we are falling apart and TikTok tukijama one of us akipata shida, sisi tuko team TikTok. We are brothers and sisters. So I want to request Anna Rose and Nyakwar, kindly on the fight. And I want to tell comment section sio mtu wa kutrust. Kesho leo watapata, si ndio team Nyakwar. Kesho kutwa watapata, sisi ndio Anna Rose. Na mimi watu, wacha nikwambie one thing. Tangu kuanze kupigana kwa hii app, sijai pata kikombe. There is no any cup taking by fighting each other kwa hii app. And no winning by kuchambering. So by this time, let us be together, respect each other, vita zenu mulete baadaye. So guys, tuta try, we are organized big harambee ya Zack kupeleka mwili Kenya, and we need everyone. We need team talkers and we need everyone. Na comment section mkikuwa hivi mtagawanisha watu. Comment section mkikuwa hivi tutagawanisha watu. Let's all be neutral because kesho kutwa pia mtapata sahi mtu ndio tusi, kesho kutwa ndio mtasupport. That's how TikTok works. Na pia I want to tell you guys, by the time una support comment section wanaandika negativity about someone, mujue most of people wanaandika negativity about someone can't even support anything. Most of negativity have been on this app. Most of negativity people will never contribute even 100 bob. So don't be fooled with thing called comment section. Una remember wakati wa Nyako? Wakati Nyako alikuwa, ilikuwa Team Gugus, the whole comment section wote walikuwa kwa Nyako. Boskara akikuja, sisi ndio BK. Wacha niwaambie TikTok history kidogo. When Choku fighting Nyako, sisi ndio Nyako. So comment section, no matter what, those people will left, those that kind of people, we can't trust them. That's the reason mimi don't come here and they write for me sisi ndio mali safi, because you are a bullshit. You are full of shit. Don't come here to write for me sisi ndio mali safi. You are full of shit. Mnagonganisha watu, unaweka watu unapigana vibaya sana. And I want to tell comment section is not this moment. We have to bring ourselves together. Sisi kama big influencers. We still need Nyakwar together. We still need Dana Rose together. We still need Malisafi. We need MC Chris. We need Githaiga. We need Anabenta. We need Captain Samir to support kusindikiza our brother Zack Apela. And we need everyone. So mkianza kuwagonganisha, sijui mtu ako kwa guest, muna insult that person. How will you be together to support anything? How? We need each other. So mimi rudisheni Lions.
Mimi nilirudisha lion, mimi sijai kula lion kutoka hiyo side. Mimi that person was my brother. So sijakula lion.
Ya kila mtu.
Omondi,
Why are your flags half mast?
Wachana flag zangu. Mambo,
Poa.
Uko poa?
What's up? What's happening?
Nilikuwa naongea story zingine hapa.
Ni nini hizo unaongea nimeboeka hivyo for the first time umeboeka kwa podium. Hujatumiwa lion ama iko message ya TikTok?
Wanaendelea bali mtu anachapa mzuri. Sasa hii Nyakwar wasia tu amekupenda. Sasa hii wewe tunachapa mzuri. Mchambo yako ilikuwa tamu, ulio entertain poa. Sasa hii leo wanakuenda, sasa hii wanakukwambia sisi ndio timu Nyakwar. Sisi ndio Nyakwar. Mnakumbuka wakati ya uka?
Kabisa. Ati sisi ndio
Sisi ndio uka. Na unakumbuka wakati ya Nyako? So comment section is full of shit. So Nyakwar pia wacha kutafuta sympathy. Comment section will not ati sasa unatotolea video kama 10. Ati thank you people to stand with me. Who stand with you? Comment section.
Nikuulize nani mali safi swali tu simple. Mimi umejua sikupangi kuuliza. Nyakwar Janeko anamona aje bwana ya mtu? Mimi sielewi hizi vitu. Ha? Na man gi chuore yote en oywago chuor ng'ato nade? Joluo watu wanyre TikTok en nikech pesa.
Umerudi tena, umerudi tena na mambo.
Ah, ni swali nauliza, otherwise mnaweza chukua vibaya, don't give a fuck. Mnaweza kasirika na huku. Ng'at man gi chuore yot ywago chuor ng'ato nade? Gik moko gin chira gin bro kelo obro keto nyithindo rundore. Odhi olokre gi manyasi mondi. Hizi ndio vitu nataka TikToker wa Wajaluo waongelelee. Nyakwar onge any reason ma ywago chuor ng'ato. Omon chini ya maji. Obro keto ni nyithindo lokre raura. Nyakwar Janeko, unanisikia? Hakuna mtu atakwambia TikTok na mimi nakwambia. Wacha kumwona bwana ya mtu. Kuna bwana kwa nyumba. Enda uoge na manyasi, utafute dawa uoshe nao watoto. Ulichukua kilio cha bibi cha mtu ukakuja kulia kama bibi yake. In the name of ulitumiwa lion cha wewe ndio ulikuwa unagiftiwa. Wakiwa nyuri. Wacha kuchukua, you are not a widower. You have a husband in the house. Wewe unamwona bwana ya mtu aje? Utaletea watoto shida. Ibiro kelo nyithindo dhoch moko mofuo fuo. Enda utafute manyasi uoge nayo wewe na uoge nayo watoto. Na ukienda kwa hiyo matanga, uchukue siku 3 kabla urudi kwako. Iluokri gi manyasi maber, uoshe mwili ndio urudi kwa. Otherwise gigo biro luwo nyithindo. Nimeona wengi sana kwa kijiji yetu. Ng'achuor ng'ato notho chako ywago chuor ng'ato yeye ndiye anachukua matanga kama ni yake. Ukweli mtu ameanza nyinyi watoto wameanza kukaa tikiti maji. These are things that Wajaluo waamini Nyakwar Janeko. Hizi ndio vitu Wajaluo waamini Nyakwar Janeko. Mimi simuogopi otherwise aende na huko. Lakini namwambia ukweli, Nyakwar Janeko, wacha kuchukua kifo cha bibi bwana ya mtu kama bwana yako. Uko na bwana kwa nyumba. Sawa? Gigi bro luo nyithindi. Joluo
Haya, Nyakwar Janeko kuja uangalie comment section. True, true, true. Nilikwambia watu
It doesn't matter. Waamini mtu mali safi.
Akuja angalie comment section.
Mali safi. Mali safi.
Mimi comment section.
Kosana na mtu. Kosana na mtu lakini mwambie ukweli. Kosana na mtu. Kwani Nyakwara anakulisha? Kosana na yeye. Lakini mwambie kitu atakaa chini aseme yenyewe ule Collo alisema kitu ya maana.
Umejua kwani kuna kitu nataka kuambia. Umbwa amepigwa kabisa aliangi sana.
Ndio hiyo.
Umbwa amepigwa kidogo. Umbwa
Hata wewe, wacha hata umbwa. Wewe maliza.
Unasema wacha nikwambie.
Ushakuwa hapa Nairobi kuna dirisha. Ile sharp ending ya dirisha ukigonga kitu uliangi, unasikia uchungu mpaka unaanza kucheka. Ukipigwa na kitu vizuri huwezi lia.
Hata brother yake hakumwona hivyo.
I don't like, hata brother yake alikufa juzi hapa. Hakumwona hivyo. Na kwa niku waikao chola, ile ngoni chola. Hiyo kwa Kijaluo inaitwa chola. Mimi nimelelewa na shosho. I know these things. Ibro keto nyithindo chola. Diana Rose, puonj Nyakwar Janeko gigi Recho Tumo, unajua hizi vitu. Nilikupigia simu jana. Nikakwambia ndio uongeleshe Nyakwar Janeko. Ibro kelo ni nyithindo chola yot. Una mon bwana ya mtu aje. The same way I was asking Cindy, wewe unapeleka kilio ya bwana ya mtu kwa Nyakwar aje? Ile wakati Nyakwar Janeko ot. Ha? Wajaluo kwa kwani hamna hizi.
Wajaluo pia tuko na mila.
Ah.
Eh?
Ni Cindy kao ywak jaka pela ri ko Nyakwar Janeko. Nyakwar nigi dichuo e ot.
Nyakwar kuna bwana kwa nyumba.
Cindy anachukua kwa mali safi zinipime akili. Na I'm talking about very important thing.
Cindy anatoka kwake.
Na kama kuna bwana kwa nyumba hafai kufanya hivyo.
Otero ywak, otero ywak Nyakwar Janeko. Nikauliza Cindy, Cindy, what are you doing?
Eh.
Ah, wewe achana mtoto alie, wewe. Achana mtoto alie. Na apenjo Cindy, Cindy, ite ikawo chola. Itero ywak Nyakwar, Nyakwar ni bibi Zack. Kuzime ni nini Nyakwar unapeleka kilio kwake?
Ah.
Obro rundo nyithinde, okaundi, obro rundo nyithinde. Aenda atafute manyasi, aoge nayo kama ataenda kwa matanga. Atafute manyasi aoge nayo, asiende kwake siku 3. Kate tumute, siku moja mtakuja kunikumbuka. Hii TikTok pesa imefanya watu wamesahau vitu za maana sana. In the name of pesa.
The problem is a sympathy, guys. Let's stop this kind of sympathy, guys. Sympathy. Unamwona sympathy surely. Must you mourn on camera? That's number one.
Sympathy. Pesa imefanya tusahau vitu za maana sana hapa TikTok. In the name of money. In the name of money. Watu wanyoreta wadongo. Nyakwar Janeko is my mother's age mate. Orubeni o handle things carefully. En gi nyithindo, kuna watoto. Obro dwago nyithindo chola kae very soon. Odwa dhi ko zaka pela kuduogo pod odwa nindo ot gi dichuo nade. Ama hizi vitu nyinyi hamuoni? Ni usiongelee wakufi. Nani hata kufa? Motherfuckers. Nani hata kufa? Amini mtu ukweli. Imuume lakini aseme huyu mtu aliniambia ukweli siku moja. Obro chako rundo nyithindo yot kae, wewe ni Mjaluo wewe. Mbona umwambie hizi vitu? Why are you quiet? Why are you entertaining her? Huwezi muona bwana ya mtu na uko kwa ndoa, we right, we have talk manadi. Hata kama ni pesa, sometimes use your common sense. Wakati Otuoma alikufa, uliona Rachel akihug mtu yote, aliitwa na wasusu, akaambiwa sasa tulia, sasa tunakuguide venye unaenda. Because wanajua the consequences za hizi tabu za Wajaluo. Zinaua watu wangapi hapa zinamaliza?
Imeua watu wengi by the way.
Imeua watu wangapi?
So the problem is ataua bwana, sio ati yeye.
Hizo ndio tunajaribu kumwambia. Yaani koro pesa. Hey, unalia bwana ya mtu aje? Zack Apele is for everybody. Zack was for everybody. Mbona watu wengine wajifanyi hivyo? So uko na bwana kwa nyumba, wewe unalilia bwana ya mtu. Azifu ukipewa mchango mwage utamwaga. Nyakwar Janeko, hiyo sympathy unatafuta utamwaga mchanga kwa kaburi. Cheza na sisi. Sasa utamwaga mchanga kwa kaburi wage dunia. Okonyal au hawezi mwaga mchanga kwa kaburi. Wacha ajifanye hiyo. Apewe mchanga mwage.
Collins, mimi so chenye nilikuwa nasema, nilikuwa nataka kuongea na wait a minute. Nilikosa kuweka
Mtamaliza kuongelea Nyakwar Janeko na hizi ujinga mnafanya TikTok. Ambieni Nyakwar aache ujinga. Hakuna bwana. Mimi I knew Nyakwar before I joined TikTok akiwa na bwana. Hakuna bwana kwa nyumba na watoto. Sasa anajiita mjane. Mjane na bibi zake kwa wapi? Zake kuna video hapa, tuko na audio zake akisema Nyakwar alipressure mpaka ka divorce. Tumenyamazia tu juu ya heshima. Si ati hatutaki kuongelelea. Nikiongea TikTok Collo gani?
Collins, wait, Ati what happened? Divorce hiyo sijaisikia.
Ambieni Nyakwar Janeko aende na protocol za Wajaluo. Obro nego chuore, obro nego dichuo watoto hapa. This is very important, Malisafi, si chai. This is very important. This is very important. Si chai sasa. Aambiwe venye ana handle hii maneno. Ako kwa ndoa na kuna watoto. Sawa? This is very important. Hii si chai. This is very important. Aambiwe venye ana handle bwana ya mtu kwa kilio. Okuywa kama, oktim kama hii. Haifanyangu hivi.
So akona tu husband ama because mimi nilijua hajakuwa na husband.
Nimemwambia na amesikia. Kama ako na masikio asikie, kama asikii shauri yake. Nini? Asiye kia ngota. Sawa, Mali Safi, wewe unajua kitu namaanisha. Wewe unajua, wewe ni Mjaluo unajua. Wewe unajua, si ati hujui. Ni vile tu tuko TikTok, TikTok tunajifanya mafala. Lakini anafaa ambiwe kitu anafanya. Hawache kubehave hivi. Ng'ama nigi dichuo ok nyal ywago chuo ng'ato. Ibiro nego nyithindo. Odwa dhi liel kaka ng'a? Koro odwa dhi liel kure? Odwa dhi liel kaka ng'a? Odwa duogo nindo kune? Gi dichuo ni. Ama muoni kitu mimi naona?
Hapa naelewa by the way, nakuelewa kwa mbali by the way.
Ama muoni kitu mimi naona? Odwa dhi ko dichuo ni odwa duogo kure?
Odhi donjo go ei ot.
Wewe, utugo. Tugo bwana. Anyway, imeishia hapo. TikTok itasema oh, Collo kuna mdomo, imeishia hapo. Aliye na masikio asikio. Asiyekuwa na masikio to God be the glory.
Anyway guys, this is what I want to say. Nilikuwa naambia Dana Rose, Dana, please. For now, drama wacheni tusindikiza Apela. And guys, we need you guys mazee kusafirisha mwili kutoka juu.
Mpaka hapa is not easy. Let us support Apela bila kuwa support everyone. And we need everyone, guys. We need everyone, tafadhali. And Githaiga, whatever, no, Githaiga, Prince Mwiti, nimekuona hapa. Brother ya nani? I think ako kwa njia anakuja Kenya.
Oh, Solo anakuja Kenya?
Yeah, he have to come. Umejua Zaka ana mama, ana baba.
Oh.
So Zakapela hakuwa na mama, hakuwa na baba. So Solo have to come kurekebisha nini some things. So na nini ya mchango imetoka na tumepost hiyo nini, nani anakuja kulia hapa?
Paybill.
Paybill imetoka and I want you guys to tusaidie kushare please.
Guys, kama uko na hiyo paybill nitumie kwa WhatsApp. Kama uko na hiyo nini, nitapost kesho kwa nini yangu.
Yeah, tusaidie kushare, hata mimi nimeipost. Tusaidie kushare, everyone to share at least to pay Zakapela nini string burial and meeting. Meeting kuna mchezo. Prince Mwiti anakutusi Collins.
Ah, wachana Mwiti, we Mwiti tangu nyoka yake akufe alipoteza akili. What we are discussing, Mwiti ni Mkalenjin.
Nimepanda kuuliza Kolo, kwani Zaka alikuwa bwanake?
Mwiti ni Mkalenjin hawezi elewa tunasema mali safi. Mwiti sijui ni Mkale ama ni kabila gani.
Kwani Zaka alikuwa bwana ya Kolo? Ako na hasira.
Ah, kuna vitu vingine Mwiti umejaa watu wana joke sana man. Umejua culture is very important.
We, si mtu akilia venye kuhusu nini? Anyway, wacha nishuke mali safi, sitaki drama.
Culture is very important, Mwiti. Wewe ni Mmeru sijui Mkalenjin, huwezi elewa vitu tunaongelea.
Sitaki drama. Kwani wewe wajaondo mjalo kushinda wengine?
You don't need to have opinion in everything. Tumia akili yako.
Kichwa kama basi ya Githurai.
Hii takataka gani hii mali safi unanipandishia hapa?
Wachana na wengine walie venye wanataka. Na hiyo kichwa yako kama basi ya Githurai.
Si kila kitu kuna opinion. Ikiwa kitu zingine nyamaza.
Kichwa kama boflo. Kichwa kama boflo.
Mwiti ati nyoka yako ilikufa.
Koma, utakoma Nyakwar.
Umejua Mwiti kuwa mtu mkubwa. Vitu si kila kitu kuna opinion.
Wacha watu walie, kwani kuna ni bwana alikuwa bwana yako?
We are talking about important things in kepeko PNK.
Si bwana ya mtu, acha mtu amuone venye anataka.
Kodi peko ni PNK.
Kwani mtu utafunza watu kumona?
Magi fake friends make TikTok.
Ai, koma Nyakwar bwana. Ah.
Hakuna mtu anachama Nyakwar Janeko.
Johnny Bravo. Wewe Johnny Bravo, koma Nyakwar.
Johnny Bravo ni mkundi ya mama yako ama?
Johnny
Kumkundu ya nyanya yako ndio
Ha? Ni
Bravo, Johnny Bravo
Johnny
mkundi ya mama
ni nani?
Bravo, takataka ni makende ya babako.
yako? Wewe bado mama yako anaishi kwa center bro na hizo milioni zote. You are very useless.
Ya, na mamako ako wapi?
You are very useless.
Na mamako ako wapi wewe?
Mama yako anaishi kwa center na hizo pesa zote unatengeneza TikTok.
Si mamako ako ushago anakulwa na jiga.
Uweze nunulia mama shamba umjengee.
Na mamako ako ushago sana anakulwa na jiga.
Ha? Uweze nunulia mama yako shamba umjengee hizo pesa zote za TikTok ulutume.
Na wewe mamako ako wapi?
Una address nani hapa?
Mamako ako ushago anavaa nini?
Ha?
Mamangu anakaa kwa Nairobi anafanya kazi. Mamako anafanya nini?
Mama yako bado analipa nyumba Nairobi 2,000.
Mamako anavua samaki Kisumu.
You are very useless.
Si mamako anavua kisa kinini, anavua samaki Kisumu.
Reason na mali safi.
Umbwa.
Ulutume.
Takataka. Mbwa hii. Okay, mali safi nimeshuka.
Mwiti. Niana amehama Kilimani.
Yeah. Achana na mambo ya Nian. Huyo Johnny Bravo ako na hasira. Kwa nini ako na hasira hivyo? Si kwani mtu kama mtu alikuwa anajuana na Zack personally, Asimon Nyakwara alikuwa na giftiwa Lion na nani ni gifta wake, ana mon Lions zimeenda.
Johnny Bravo. Yeah.
Yeah? Nyakwara oni Lion tena za Zack.
Ah, mimi nilikuwa naomba tu akina Dada Rose waweke peace mazee, kwa sababu wanachara sana vibaya mazee.
Hapana, sasa huyo analia, akilia. Sasa si ni Lions zake zimenini? Zile Lions ameona zinaenda. Nyakwara yeye analia, ana mon venye anataka. Alafu sasa huyu anaingililia stories mingi, stories zenye hata zimuhusu.
Umejua Collins na Nyakwar hawajawahi kuwa na good time. So mimi ndio maana
Collins hapana, Collins ako na wivu na watu sana. Collins ni wivu inamumaliza mali safi. Mimi nitakwambia. Collins akwangi na positivity kwa hiyo nini. Hakuna siku utapata Collins akiwa on the positive side. Ako na wivu, wivu, wivu. Si yeye bibi yake alikuja, bibi yake mamake alikuja hapa na alikufa. Si bibi ya bwana ya mamake nini alikufa na akamon venye alimon mpaka akatetea Liz mpaka tukamchangia. Kwa nini Nyakwara asilie asilie? Mimi mtu asinilete na mtu asinite Chomoa ni Nyambe. Chomoa ni Nyambe ni Pes Musau. Huyo ndo Chomoa ni Nyambe.
Mwiti, Collins amekuuliza kitu ati nyoka yako ilikufa.
Nyoka yangu gani? Mimi acha nikwambie bado niko na smoke mali safi.
Si Collins ndio anashangaa anasema hivyo.
Kama anadhani nini mimi smoke yangu hawezi imaliza. Bado niko na ile smoke tu bado. Namwambia kuje kwa live yangu siku moja.
Oh.
Kama anadhani ati alibaliza, kwani anataka kuona watu wameisha.
Mwiti.
Kila wakati mtu ameisha, kwa mtu ameisha, mtu ameisha.
Na wacha nikwambie Mwiti, umejua mimi na wewe tumekaa hii TikTok. TikTok is about timing. Sometimes pia mtu anacheza low, sometimes ako juu, umejua?
Sasa hii mimi siko favorite ya watu, of which is fine.
That's how TikTok works.
Si na achana kwa mali safi, sitakuwa kila siku sitakuwa tina smoke kama ndakuwa juu kila wakati.
Yeah, we si TikTok iko hivyo. Leo unaweza pata unatrend wiki.
Sinajua hata mimi mwenyewe najijua.
Sasa anakuja kuniambia ati smoke imeisha, smoke imeisha. Smoke ni nyanyake ama ni mkundu ya nani? Ya nini? Mtu mlezi, Collins ako mlezi, hawezi jituma kama wengine. Wewe wengine wana tap tap screen, so una tapping screen mpaka saa 10. It's 4 am. Yeye hawezi tap tap the screen, anaongoja wamama wakuje, chukua $500 ni kuonyeshe mboro. Chukua $500 ni kuonyeshe mboro, anataka vitu rahisi. Alafu wengine wakifanikiwa anaanza kulia. Collins is not a hard worker. Collins anataka aletewe maua, aletewe mpaka maua kwa nyumba na mashuga mami. Analetewa maua, ambiwe ndio hii gari, ndio Mercedes Benz baby. Yeah, nionyeshe mboro nikununulie Mercedes Benz. Sivyo ndo anataka. Hivyo ndo anataka. Akome Nyakwar, anataka anashinda akiuliza mwingine lini. Kwa nini Nyakwar na kila wakati? Kwa nini Nyakwar ndo ameua Zack? Si watu wanakufuata sahi wengine. Kila wakati Mwiti ni mganga, ati lipstick yenye Mwiti anapaka ni ya uganga. Oh, nyoka, takataka. Yeye ndo mchawi number 1 huyo Collins. Na kichwa kama buffalo. Na hiyo kichwa yake kama buffalo.
Nini guys, Chomwani Nyambe ni nani?
Chomwani Nyambe ni pesh. Mimi sijaidinywa mkundu. Na kama kuna mtu ashaidinya mkundu ainue mkono umbwa. Ushaini na kuna video yangu ishaidi Chomwani Nyambe ni pesha na Chomoa Nyambe. Mimi mtu asikuje kuniambia ati ni Chomwani Nyambe. Pesh Musau ndo Chomwani Nyambe.
Ali comment section.
Nani ndo Chomwani Nyambe? Kama kuna mtu ashaidi dinya mkundu ainue mkono hapa nini? Ainue mkono hapande. Asinilete, msinilete ufala. Mukome Nyakwar, mnapea mwingine stress, mnapea mwingine stress. Kwani nikuulize kwani Zack nani Zakapela na Nyakwar wakidinyana Kolo alikuwa?
Eh?
Si ni side chick yake? Si alikuwa ni side chick ya Zakapela sasa Simon. Side chick ya Zakapela. Kwani hujui na Nyakwar ni side chick ya Zakapela? Si kwa nini ya Simon? Kwani bibi ameteta? Ama ndo alikuanga bibi yake kama Kolodo alikuanga bibi yake. Mnataka kubuli mwingine, mubuli watu, mubuli. Kwenda huko ndo mjaluo kushinda wengine, umbua hii, wewe Kolo, takataka hii. Ndio maana hata unagongiwa mpaka side chick. Juu uko very idle. Unagongiwa mpaka nani side chick.
Lakini wanaume wamezoea Kolo vibaya. Yaani wanakugongelea main chick na anakugongea side chick.
Mtu anadinyiwa mabibi, anadinyiwa mabibi na ma side chick left, right and center. Kwa sababu ni mwanaume ako very idle na ni mjinga sana. Ni very very idle mind. Kufikiria tu vitu za ujinga. Sasa oh, Nyakwara na Mon, Nyakwara na Mon. Kwani hata Nyakwara Mon, Nyakwara sasa kwa mboka yake, ametoka mboka yake. Si ndio? Hata sijaona Nyakwara kimoni in any way.
Don the King mambo.
Na mali safi, ukoje?
Uko unaenda wapi, una drive?
Mi nataka tu kusema let us mourn Zack in peace. I'm calling upon Diana Rose na Nyakwar wa cool down.
Yeah.
Vitu zingine baadaye. Kuleta mwili kutoka US to Kenya, it's not easy. And I'm glad that umesema sijui baby limetoka and all that. So I think it's time that we just tuone venye tunasimama na ndugu yetu kwa alisaidia watu wengi sana kwa hapo.
Unaenda wapi? Unatoka kwa mama ama? Huyu mwiti. Huyu alipata mama mzuri. Unaona vile amepotea tu.
Oh, siku hizi amepotea, ni kama alidhini alifanikiwa.
Alifanikiwa, alipata mama. Si alipata
Siku hizi hata anuoni hata na makelele. Kitambo alikuwa na guruma.
ana makelele.
Ndio huyo Chomwani Nyambe, Pesh Musau Chomoa Nyambe.
Chomwani Nyambe.
Ingewe inalia. Na venye Big Daddy ako na mti. Hata unakaa chini kweli. We venye Big Daddy ako na nini, ako na mboro.
Unaka Kesho ukikaa kesho ukikaa mkundu ya 10.
Alikuwa iliingia. Yaani mali safi. Unaona venye mkundu venye mboro iliingia mpaka makende ikaingia ndani ya mkundu.
Umunya anasanga kwani nilisanga kwani Big Daddy yako na card ya itia ile ya Expressway.
We nakwambia makende ya Big Daddy iliingia mpaka kwa nini kwa mkundu ya Pesh mpaka makende zote mbili zikaingia.
Yaani kila siku mimi ndio topic. Amunanga topic ingine mali safi, amunanga topic ingine ni Pesh tu, mkundu
Wa
Ah ah, tumekuona lazima tukuchambe.
ya Pesh. 24/7 ni the same topic.
Si mmoja hatujaiona kitu kama hiyo vile ulikuwa unapeana mkundu kuwa comfortable. Sijawahi, hatujaiona huku kwa hii TikTok. So you have to talk about.
Nilikwambia wewe sasa ubaya wako nilikwambia siwezi kupatia mkundu juu mboro yako ni kadogo kataanguka.
Lakini huyo kiwete si angekuwa ameshamtafuta, ameleta kwa limelight, amechangia huyo kiwete wangu apone. Na simujiulize mbona huyu jamaa ako tu on my neck.
Because I'm buying my things alone, I'm taking my kids to school, I'm very very working hard. Hii ndio group ya huyu mama wa Kayole mwenye anaitwa Maureen, huyu hapa. Huyu ndio Kola anatumia huyo Maureen na Collins kuni pin down kwa TikTok. Collins aliniombeleza, "Nyakwar, wewe ni famous TikToker, napitia magumu, suni connect." Nilimwambia ndo dance na Evans, ingia kwa mguu ya Evans utatrend. Mimi ndo nilibring Collins kwa TikTok. Kama naona venye watu wanatangaza, hey, Nyakwar kwa TikTok anakula hivyo, ndo aliingia TikTok. Na aliingia na jina nani? Wewe unakuanga na bwana na watoto 20, ndio katombe bwana sijui ni bwana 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 bwana. Akifikiria akitaja bwana bwana, kuna gift atakuja hata kuuliza nini nini. Watu walienda kunipenda kulingana na comedy zangu nafanya, the love I have for people, the gift I have for people, my platform help a lot of people. Hivyo ndo watu walinipenda wakajua kumbe huyu ni mwanamke mwenye tunapea na she is a giver too. Imeuma huyu kijana asiponitaja Kola hawezi lala, hawezi na siku hawezi isha. Anakuwaga tu mimi nilikuwa nataka kuambia Nyakwar, mtu umetomba wanyanya ndio wamekuweka. Sahii ana plan, anataka kuhama juu wamama wamemgomea. Ai, amerudi tap tap. Niko na gift out wamenispoil leo. The same same utakataka. Tukitap the screen. Magifta msimutume kili. Watu waende kazi. Jana si alikuwa na tap mwenye anatusi wenye wanagiftiwa. Ah, mkono Omondi akitap. Omondi si alitap. Anaomba sahi, anaomba na uchungu na anavuta sahi bangi kama mwenda wazimu. Ukimpata Kola anavuta bangi juu ya depression. Alizoea kukula crisps, ikifika saa 4 ya mchana kukwaka kukwaka kaka kukwaka. Spirit alimweka good life. Friji imejaa hivi, akitufungulia kwa TikTok, nyama pangala, mayai pangala, mpaka pangala, pumbuzi pangala. Siku hizi mnaona friji zikifunguliwa, muliona friji ikifunguliwa sahi kwa Kolo. Sasa ameanza kuona aibu, ana tap the screen juu imeumana hadi anaomba hadi na huruma, si mtu anisaidie na nini, ana address mwanamke mwenye hata nisipogiftiwa hii wiki yote I will eat. I will eat. Unasikia comment section? Hii ndio vita huyu jamaa amekuwa, sinawaambia Kola amewahi tumana. Hadi apundia apigwe picha. Watoto wangu wapigwe picha, hadi hao madada zangu wapigwe picha. Juu hao masista zangu waliniambia hao wamekuwa wakubwa nisiwalete kwa limelight. Nikawaelewa juu ni wayuni, ni watoto wakubwa. Nikawatoa kwa limelight. Kola alitumana ni watoto wapigwe picha. Kola shaisema hadi dada yangu hakuwahi kufa. Nilikuwa nafanya content. Sikuwahi zika dada yangu. Ah, sijui kama hii TikTok. Sina sister, sina cousins wenye wanaona huyu anadanganya dadake alikufa. Mwiti alianza kunitetea juu Mwiti tushaitroliwa na yeye, tumeua Chira.
Mafula usiende.
So Mwiti, hebu ni zoom hizo vitu. Sijui simu iko wapi. Venye ni wa explain sasa maneno ya Kolo. Mali Kolo ilianza ndio kwa maana mnamuulizanga why all the time. Wakati huyu friend yangu afariki alikuwa amefungua live akisema nini? Nyakwar Janeko ndiye ameua, tunaenda kwa waganga tushawa. Collins mara pili, I'm sorry Nyakwar Janeko if I wrong you, I got this. Do you know Kola ni chamba. The next day alikuwa na apologize kwangu. Hebu ni zoom. Na huyu kijana huyu Kolo, lakini leo wacheni ni mtusi kidogo. Wako kwa platform ya nani mali safi. Leo wacha ni mtusi kidogo huyu nani? Collins. Kolo amepanda.
Eh, mimi mtu asinilete na mtu asinite Nyambe, chomoa ni nyambe ni pesa musau.
Amedrop. Amedrop.
Hiyo chomoa ni nyambe.
Collins amekuuliza kitu nyoka, ati nyoka yako ilikufa.
Nyoka yangu gani? Mimi acha nikwambie bado niko
Amedrop mbona? Mwiti amemkomesha. Amemwambia aje?
Anadhani nini? Mimi smoke yangu hawezi imaliza. Bado niko na ile smoke tu bado. Kamwambia kuje kwa live yangu siku moja. Kama anadhani ati aliyemaliza pale anataka kuna watu wameisha. Kila wakati mtu ameisha, mtu ameisha, mtu ameisha.
Na wacha nikwambie Mwiti, umejua mimi na wewe tumekaa hii TikTok.
Ameanguka, ameangushwa.
TikTok is about timing. Sometimes pia mtu anacheza low, sometimes ako juu.
Sasa hii mimi siko favorite.
Unajua Collins anatakanga at my low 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 moment ndio Kolo take advantage, aone kama akiongea kitu magifta wasisaidia Nyakwar. Kolo akiona nimekula lion hii wiki, lazima utaanzia kwa platform yake. Watu waende kazi, sijui nini nini nini, mnagiftiwa, mnaenda magifta uchawi, huyu uliendea uchawi and kesho yake magifta huwa wana prove wrong. Tena nakaa 2 days, tena ameanza. Nyakwar Janeko brr, brr, brr. This guy comment section sijui nilifanyanga hata naweza nyamaza hivi, mnakuja hapo mnasema Kola na kutusi, na sahii anataka kunitusi hii yote ako bita juu alikuwa anatomba wazee wa kijiji. Mimi hata mamangu akikuja Nairobi siwezi mtoa nje, Kola atamtomba tomba. Mamangu akikuja Nairobi siwezi toa nje, Kola anatomba wa mama rika ya mamangu siwezi. Kola amekuwa kwa club anachungulia, anaenda kuambia watu, hata unajua ile ba yake pengine hata club ni asubuhi. Kola si nilimkomesha kukuja kuchungulia kwa club kama watu wanakunywa pombe. Anakuja na gari anasimamisha, anakaa ndani ya gari, imagine mbele ya bar na ongei, anaangalia ni wakina nani wanataka kunywa pombe kwa bar. This guy amekuanga tu bwana ako chini ya kitanda. Am I the first person to get married or to divorce? Am I the first marriage? Comment section. Am I the first person? Eh? Ni mimi peke yangu ndio nimewahi olewa, ni mimi peke yangu ndio nimewahi toka kwa ndoa. Na maisha yangu mnajua aje? Am I the first person? Wanawake wamejaa hapo wenye wanajilelea watoto. Inamuuma juu unajilelea watoto. Alafu inamuuma, Bravin anasoma tena better school. Hapo ndiye anasoma. Watoto niko nao wanasoma. Na sijawahi omba shilingi. Kola ametupa mtoto wa baby class, hawezi peleka hata shule. Ana compete na Nyakwar. Mtu mwenye ako karibu kupiga Kayole bai soon. Unani address 24/7. Wewe uko kwa rental, unalipiwa na wamama. Unataka kuaddress mwanamke mwenye anaenda kwanza. Mimi saa hii ile kiwango naenda, nitabaki na watu wenye inaitwa aje, wenye wako wamejiweka kwa low, wako low down, ndio naweza saidiana na wao. Unalipiwa nyumba na wamama. Sahii ako na depression. Tulienda kwa birthday ya the Don King, nani, tulienda kwa birthday ya King Master. Spirit akakuja na mwanamke. Mnajua, ulizeni mali ya Kibe. Kola alikuwa analia hivi kwa kona. Unajua mimi naweza toa hapa vita. Huyu mwanamke anijui. Unajua mimi naweza tu hapa vita. Tunadhani ana joke. Mtu akaenda kaambia Spirit, toka na huyu mwanaume, Kola anataka kurusha hapa chupa. Kumbe aliona kina Spirit kwa hii birthday ya King. Jua kwa na simu cheze chini mjue. Kola kwa anaelewana na King. Bunufu bunufu akaingia kwa hii party. Juu alijua Spirit anaenda kumuona warudiane. Spirit sasa ndiye hata mjui. Sasa ndiye analamba mdomo ya ule kijana ya Mombasa ma. Collins akiona hivyo, hii yote ni vema. Ah, ikabidi tutoke twende hoteli lingine avute shisha ndiye akuwe normal. Macho zikatana red. Wacha kuna mtu akaenda live wakina huyo dem. Huyo kijana sasa wacha shike huyo dem hivi. Ndio Kola aone hivi siku. Wacha tu kwa lips ya chini. Yaani aiena ilinyang'anywa nyama. Nyama. Aiena ilivuruta nyama ya Collins. Kutoka hiyo siku the guy is not even normal. Baada kuna watu kagesa. The guy is not even normal. Tangu aiena imnyang'anye nyama. Alizoea asubuhi ako kwa balcony ma Jackie kijana ya Mjaluo swing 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 swing. Sasa hiyo kijana anaenda mahoteli saa 9 ako TikTok live ametoka kukula nyama choma. Hadi unauliza huyu jamaa ulala saa ngapi? Kumbe huyu mama amempangishia hadi hoteli. Hoteli yake ilikuwa ni saa 9. Content ni kukutana na mawatchman kwa gate. Unasema unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani hapa? Nikulipe watu wachange. Unanunuliwa soda na ni saa 9. Kama ana watu nitamcost. Collins akanyang'anywa nyama akicheza na huyo dem. Unaona mama yako huyo kijana wa Mombasa vizuri. Anataka lale na Liz. Anataka aolewe. Best TV pia aliona amedharau Best TV akamcut off. Sasa ako TikTok. Ukimwangalia macho siku hizi si yake.
Kijana anavuta bangi juu ile bulk of money yenye alikuwa anakuja TikTok. Mimi niko na pesa. Mnataka akaunti yangu iko na pesa ngapi wewe Nyakwar? Sasa hii atoe hii account. Nyumba ni expensive uliacha nao pa. Laana zinakufuata ya kulala na wanjanya wazee mbele ya bibi yako mdogo. School fees ya mtoto you cannot afford. Content ni Nyakwar. Nitatomba mtu nataka, nitaishi na mtu nataka, nitaolewa na mtu nataka, nitaishi na mtu nataka, nitadenya hadi remote. Kuma ni ya Nyakwar. Hata kama ni remote nitatombana nayo. Nichukue hii ndengesa. Chochote will come around to make me happy. Nitadishi. Kama ni chupa nitadara, nikuwe satisfied. Nitadara chupa yangu pole pole. Anything can make me happy, I will do it. Na ananifuatilia na sio mimi, si bibi yake. Comment section unafuatilia Nyakwar na wewe sio bwana ya Nyakwar. Collins is not even my family member and he always there. Si kwa birthday ulizeni huyu mwenye anacheka. Kola alikuwa anafanya hivi hii yote. Mimi naweza leta vita. Aya aye. Au nijui. Mimi naweza leta vita. Sasa ule dem pia nikaa nasikia. Wacha aende kwa mdomo ya kijana mbele ya Kole. Kijana anaingiza.
Akumenitupia.
Uko aje?
Niko poa. Hebu ni umenitupa sana.
Hebu ngoja Nyakwar, angalia voicemail nimekutumia.
Dhoga dong rom gi ther meru. MC Ronald, dhoga rom gi ther meru.
Nimekutumia voicemail.
Kasto dhoga rom golundi manyicha yudo ka kijana cha ng'otho e Facebook cha. Wuoyi manyicha odo pieri ma pieri rom gi buo dhiang' cha. Koro dhoga rom gi siandani. Kare momiyo kipielo to chieth wuok karingo. Iseneno kidhi e choo kaka chieth ni wuok karingo. Chubwi. Kech pieri duong', siandani duong' to tuch. Yeah.
Nyakwar,
Habari yako? Sis.
angalia, nilikutumia voicemail.
Kwa WhatsApp.
Eh,
Naenda kuangalia. Naenda kuangalia sis.
ende uangalie.
Aya,
Mbithe.
Angalia sis.
nitasoma mtoto wetu. Simaliza habari yako.
Chicha mambo.
Mbithe unitumie like umetumia kitu hapo, umenitupa.
Aki mumepotea. Chicha uko aje?
Mali safi na kuongelesha.
Wacha niombe Mbithe kitu kwanza Nyakwar, just one minute.
Niko poa Mbithe.
Mbithe atatuma tu.
Mbithe.
Kwanza ongea na Nyakwar. Si umempandisha hapa.
Aya, Mbithe, wacha kuombe kwanza pesa.
Mbithe usinitumie kitu.
Wacha nikunywe kwanza soda.
Kitu kama nini?
Eh?
Haya basi, no problem.
Bas, tumemaliza hiyo story. Mbithe akisema amesema Chicha.
Yes.
Chicha mambo.
Mambo.
Poa sana.
Eh.
Siku hizi umenitupa, unipendi?
Nakupenda.
Nyakwar.
Takupigia simu Mbithe.
Yeah?
Nilikuwa naongea na nani?
Sawa.
Nilikuwa na jara naongea address Dana Rose. Aweke peace mazee. It's not healthy.
Wacha nikwambie mali safi.
Ah.
Wewe hata kama but sijaambiwa umenitukana.
Ah.
Sasa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.